Baadhi ya vijana wamekuwa wakijihusisha na masuala ya kimapenzi chini ya umri wa miaka 18, na baadhi ya watu wameweza kutoa maoni yao juu ya sababu ni nini haswa kimekuwa kiwafanya vijana wajihusishe na masuala ya kimapenzi chini ya umri.
Kwa majina naitwa Diana John. Kwangu mimi navyodhani ni kwa nini watoto wadogo kwa kipindi hiki wanaanza mapenzi wakiwa watoto wadogo, ni kwamba vile wanakuwa wana ule uelewa, kitu cha kwanza kwamba mapenzi ni nini, wanakuwa wana ule uelewa, ndio maana inawapelekea sana wao kujiingiza katika mapenzi katika umri mdogo. Lakini pia makundi na yenyewe yanahusika, ni aina gani ya marafiki ambao wanaokuwa nao. Lakini pia tukiangalia kwa wakati huu tuliopo, filamu nyingi sana zinakuwa zinawa influence, zinakuwa zinawafundisha kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo unajikuta mtoto katika umri mdogo anaanza naye kuanza naye anaanza kujaribu, yaani vile anakuwa anajaribu. Asante.
Kwa majina naitwa Jackson Alpha Michael.
Unahisi ni kwa nini watoto wadogo au vijana wadogo kabla ya umri wa miaka 18 wanakuwa wanajihusisha na mapenzi kabla ya umri wao kufika?
Wazo langu kuhusu hilo, kwa nini watoto wadogo wanajihusisha na mapenzi mapema, ni kwamba cha kwanza ni mazingira ambao wanakuwa wanapatikana au wanakuwa wanaishi au wanakuwa wako au mazingira waliopo hao watoto yanaweza yakachangia wao ku nini kuingia kwenye mapenzi wakiwa kwenye umri mdogo. Mfano labda wako mbali na wazazi au vishawishi, makundirika yanaweza yakachangia wao kuingia kwenye mapenzi wakiwa kwenye umri mdogo, maanake hawajitambui, wapo kwenye kipindi cha ukuaji, wanataka kujaribu waone ipo vipi. Au pia kuna swala lingine la utandawazi. Kwenye utandawazi hapa kuna vitu kama movie, muziki, pia vinaweza vikachangia wao kuingia kwenye mapenzi wakiwa kwenye umri mdogo, kwa sababu hizi movie za sasa hivi nyingi, hayo mambo ni kawaida na yamo kwenye hizo movie. Kwa hiyo wakiona hivyo wanapata kama sababu au namna ya wao wanaweza kupata yani ya kujaribu waone ipo vipi.
Unashauri nini kifanyike ili hawa watu wanaokuwa wanajiingiza katika mapenzi kuendelea? Unashauri nini kifanyike ili kuweza kupunguza hili tatizo la watoto kujiingiza katika mapenzi katika umri mdogo?
Cha kwanza kabisa ni kujitambua. Yaani mtu mwenyewe inabidi kwanza ajitambue. Sema ukisema kwa sababu ni watoto obvious kujitambua ni kidogo sana. Kwa hiyo wazazi inabidi wa play part kubwa. Kwamba wanabidi waongee na wanao kwamba waambie side effects za kuingia kwenye mahusiano wakiwa wadogo au kufanya mapenzi wakiwa kwenye umri mdogo. Wazazi wanatakiwa wakae na wanao, waongee nao, wawashauri, wawaambie bila kuwaficha chochote. Mimi nadhani inaweza kuwa kama wazo langu.
Kwangu mimi nadhani ni kutokana na mfumo wa maisha wa vijana wengi wa Kiafrika. Kwa mfano, mfumo unaoishi sisi ni vijana wengi wanatoka kwenye mazingira magumu, changamoto za kimaisha. Let's say mtoto anatoka nyumbani kuanzia asubuhi mpaka saa 8 mpaka saa 12, hana ile yote ambayo inaweza kumwezesha kupata wala hata kifungua kinywa kwa muda atakapokuwa shuleni. Unaona? Sasa kutokana na mfumo wa maisha ambao wazazi wengi na vijana wengi wa Kiafrika wanapitia, inampelekea kijana huyo kuingia kwenye vishawishi vidogo vidogo ambavyo vinaweza kumgharimu na vikamfanya akaingia kwenye kujihusisha na swala zima la mapenzi. Unaona? Kwa hiyo mfumo wa maisha wa Kiafrika ndo unaweza kusababisha moja ya sababu ya kumfanya vijana wengi wa Kiafrika kujiingiza kwenye mapenzi kwa wakati mdogo. Alafu kitu kingine nadhani ni influence za vijana wenzake, vijana rika wale ambao anakuwa anaishi nao kwa wakati mwingi. Unaweza kukuta vijana ambao anaishi nao, vijana ambao wanaomzunguka wanapitia au ni wahanga wa hayo maswala, unaona? Kwa hiyo kama ni wahanga wa hayo maswala, vinamfanya yeye kwa kuwa ni moja ya sehemu ya vijana wale kushawishika na kujaribu. Kwa hiyo kitendo cha kujaribu au kujiingiza moja kwa moja kinamfanya aanze kuingia kwenye nini, kwenye mahusiano akiwa na umri mdogo. Na kitu kingine nadhani ni mfumo ambao sasa hivi ni sera ya kielimu ambayo serikali ya Tanzania inajikita yuko kwenye mchakato wa kujikita kwenye yaani yuko kwenye mchakato huu. Kwa mfano naambiwa kwamba hawa wanafunzi au wasichana waliopata mimba akiwa bado wanasoma, yani ambao walipata mimba kipindi hicho na wakazaa, wanaruhusiwa kurudi shule na kuendelea nini na masomo.
Kwa hiyo katika mazingira hayo, hawa vijana wengine ambao bado wako shuleni, ambao bado hawajajiingiza kwenye mahusiano kama hayo, wanaona kuwa hiyo ni faida mojawapo au ni tunasema ni kama advantage ambayo wataitumia wao kujiingiza kwenye mahusiano, kwa sababu hakutakuwa na madhara. Ni kesi kama akipata mimba au akafanikiwa kuzaa, bado kwa nafasi nyingine ya kurudi shuleni. Kwa hiyo ile chance ambayo serikali ya sasa imeitengeneza kwa ajili ya kuwapa option au ya kuwapa nafasi ya pili kwamba in case kama akipata mimba anaweza kurudi tena kurudi kuendelea na masomo, ni sababu mojawapo ambayo inaweza kufanya mtoto au kijana kuingia kwenye nini, kuingia kwenye mahusiano wakati mdogo. Alafu kitu kingine ninachokiona hapo nadhani ni utandawazi. Ni utandawazi. Sisi vijana wengi sasa kwa sasa hivi familia nyingi au access za vyombo vya habari na televisheni na simu ni vitu ambavyo kwa kila kijana anaweza kumiliki. Kama sio yeye basi kaka yake au dada yake, kama sio yeye basi hata kwa jirani anaweza kaona, kama sio hata kwenye mabanda ya video anaweza kaingia kaona. Kwa hiyo pale kuna series, kuna video mbalimbali ambazo zinaonyeshwa, kuna tamthilia nyingi ambazo zinaonyeshwa, ambazo moja ya maudhui ambayo yanakuwa kwenye zile tamthilia pamoja na mapenzi wa mapenzi, unaona. Kwa hiyo vijana wanashawishika, wanajaribu kufanya kama unaweza kufanya nini, wakaact kama wale aliowaona kwenye zile series, au anajaribu kufanya ili aone kama naye anaweza aka practice. Kwa hiyo nadhani huu utandawazi ambao uliopo sasa hivi ni changamoto mojawapo au ni sababu mojawapo ambayo inaweza kumfanya kijana kaingia kwenye nini, kwenye mahusiano. Mimi nadhani hizo zinaweza kuwa sababu kuu.
Na hayo ni baadhi ya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na swala hilo. Ulikuwa nami Johari Mahamud, tukutane katika kipindi kijacho.